Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4. Kitabu kinachofuatia ni hiyo Matendo tu mbili yenyewe mbili, hiyo Matendo ya Mitume 2:16 mpaka mstari wa 18.
Yes, Lord.
Kinachofuatia ni wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 mpaka 11. Bado kwa hiyo Wakorintho wa kwanza hiyo 12 hiyo hiyo bado uangalie bado hiyo Wakorintho wa kwanza hiyo 12 mstari wa 12 mpaka 14. Hiyo kitabu cha Wakorintho bado hiyo Wakorintho wa kwanza bado hiyo 12 uongeze kuandika hiyo Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28 mpaka 31. Uandike kitabu cha Waefeso. Waefeso andika 4:11 mpaka 14. Waefeso 4:11 mpaka 14. Uende kwa kitabu cha Warumi 12 mstari wake wa 4 mpaka mstari wa 8. Hiyo kitabu cha Warumi ukiangalia 8 mstari wa 26 mpaka mstari wa 30. Mungu Baba awabariki sana. Haleluya. Unapoangalia kulingana na haya maandiko, tuanze na kitabu cha Mathayo 28:19, na tuangalie mambo machache ambayo Kristo Yesu anayaongelea, na kwa kila mmoja wetu ambaye amemwamini anahitaji achukue hatua inayofaa ili wakati Kristo atakapokuja ufurahi, tufurahi pamoja na wengine matunda ya kukuja kanisani na mikutano ya katikati, na pia tufurahie matunda ya kusema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20 imeandikwa hivi: basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu Kristo amewafundisha wale mitume miaka 3 wamehitimu,